Twende wote.
Umeshamuona hapa mtumishi wa Mungu amefika. Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Pole sana kwa safari.
Amen. Tunamshukuru Mungu tumeingia Bukoba Kagera na tunamshukuru Mungu ametuwezesha.
Amina. Mtumishi wa Mungu, hii ni mara ya tatu, miaka mitatu mfululizo umekuwa ukifika Kagera na wakati huo kuna mikoa mingine hujafika kabisa. Ni kwa nini imekuwa hivyo na hao wengine watarajie nini?
Mungu anakuwa na kusudi kwa sababu hatuendi tu kwa sababu jua ni mtumishi wa Mungu. Maana yake anaenda kama vile Mungu anavyotaka na anavyotutuma. Kwa tumekuja Kagera kwa sababu Mungu ametaka tena tuje Kagera. Na Kagera kwa maana hiyo Mungu anakusudi na mji huu, na anakusudi na watu wa mji huu, na anakusudi ya kufungua mji huu. Biblia inasema watu waliokaa gizani nuru imewaangazia. Kwa hiyo Mungu anakuwa na kusudi na ndio maana tuko hapa.
Amina. Tumeona Mwanza, tumeona pia Musoma, tumeona Kahama, matendo makuu ya Mungu makubwa yamefanyika. Sasa kuna mtu anatazama sasa hivi jiuliza atarajie nini?
Kwanza kabla ya kueleza hilo, napenda watu wote wajue, najua Kagera wanasikiliza, mikoa mingine wanasikiliza. Tutakapomaliza Kagera tutaendelea kila mahali na mikoa yote tutafika. Lakini nataka watu waliopo Kagera na miji yote kando kando mpaka kutoka Uganda, jiandae kuponywa, jiandae kufunguliwa, jiandae kubarikiwa. Watu wataponywa, vilema watatembea, viziwi watasikia, mabubu wataongea, na wagonjwa wataponywa, na watu wataokolewa.
Amina. Kuna lile swala la kuwasha taa kila mkoa, na kila mkoa tukifika huwa kuna zoezi ambalo tunalifanya la kuwasha tochi za simu, pengine watu wananyanyua juu na mambo yanatendeka. Kuna watu wanakuwa wanajiuliza ni kwa nini lile zoezi huwa linafanyika kila mkoa.
Kuwasha taa ya simu ni ishara zinazofanyika tu kutokana na kile Mungu anachotupa nifanye na kuongoza watu wafanye, kwa sababu mambo yote hata watu wa giza wana ishara zao, lakini Mungu anapotupa ishara ya kufanya katika ulimwengu roho inakuwa na nguvu sana. Kumbuka ni washa taa kila mkoa, maana yake giza lazima liondoke popote lilipo, iwe kwenye nyumba, iwe kwenye mitaa, iwe kwenye mkoa, iwe kwenye masoko, kila mahali giza lazima liondoke. Na tunalo zoezi sasa, washa taa kila mkoa, alafu kamata mwizi kila mahali. Kuna maisha ya watu yameibiwa, ndoa za watu zimeibiwa, familia za watu zimeibiwa, maisha ya watu kiuchumi, nyota zao zimeibiwa, maisha ya watu wengine hawaishi maisha yao. Kuna mtu amechukua maisha ya mwingine na mwingine anateseka wakati maisha yake yameibiwa. Lakini yameibiwaje? Ni mkutano huu utatoa majibu. Je, mkutano huu utatoa majibu.
Kuna jambo la mwisho mtumishi wa Mungu, tumetoka ndani pale jini. Mama ambaye amekuja pale alikuwa anateseka, alikuwa hatembei kwa miaka 15, lakini baada ya kufika pale viwanjani ameweza kutembea. Sasa wale watu ambao walikuwa wamezunguka pale walikuwa wanauliza maswali, mtumishi wa Mungu bado hajafika, yuko pengine Dar es Salaam ndo ameanza safari. Sasa huyu imekuwaje amepona? Mtumishi wa Mungu amemtuma nani hapa aje amsaidie? Kwa hiyo tukasema hili ni vema jibu kabisa ukiwa hapa hapa airport.
Nataka watu waelewe, tunapotangaza tu mkutano, ni mkutano wa Injili au kongamano la ukombozi washa taa. Maana yake watu wanapoanza kufika pale, tayari nguvu za Mungu ziko pale. Uwezo wa Bwana uko pale kuponya watu. Hata kabla bulldozer hajafika. Uwezo wa Bwana uko pale. Malaika wa Mungu ameshafika. Kama vile rais wa nchi anaposema anaenda mkoa fulani, tayari majeshi, usalama na kila kitu vinatangulia. Ilivyo na zaidi. Tunaposema tunakuja mahali, malaika wameshashuka. Wanafanya kazi ya kila kitu pale pale. Na uwezo wa Bwana uko pale kuponya watu. Kwa watu waelewe, unapofika viwanjani, hata kabla mtumishi wa Mungu hajafika, nguvu za Mungu ziko pale. Na ndio maana unaona huyo mtu ameweza kutembea.
Asante sana kuangalia video hii. Basi mpendwa, usisahau kushare, kulike, kusubscribe na kucomment video hii.